Rais wa klabu ya timu ya Real Madrid ya nchini Hispania amejikuta katika wakati mgumu, na hii ni baada ya vyombo vya habari nchini Uhispania kuchapisha mazungumzo ambayo aliwahi kuyazungumza kuhusiana na mchezaji aliyewahi kuichezea timu yake ya Real Madrid Mesut Ozil kuwa aliwahi kuwa katika uhusiano wa kimapenzi na msichana ambaye amewahi kufanya mapenzi na wachezaji wa timu mbili tofauti za Italia, yani Inter Milan pamoja na AC Milan, kuanzia wachezaji, benchi la ufundi mpaka wafanyakazi wa timu hizo. Kupitia mazungumzo hayo ambayo yamevuja, Perez amesikika akisimulia namna ambavyo Mourinho alivyomtamkia Mesut Ozil kuwa mpenzi ambaye alikuwa naye alikuwa tayari amekwisha kutembea na watu wa timu hizo. Yote kwa yote inatokana na vile ambavyo Mesut Ozil aliachana na mpenzi wake ambaye alikuja naye pale Real Madrid kutoka katika timu ya Werder Bremen ya nchini Ujerumani, na baada ya muda mfupi akawa ameamua kuachana naye na kuamua kuingia katika penzi na mrembo mwingine Aida Yespice, binti wa Kivenezuela, mtangazaji lakini pia mwanamitindo, na alihamia katika eneo la Milan katika miaka ya 2000 ambapo Ozil alilazimika kutumia ndege yake kutoka Hispania kuelekea Italia kwa ajili tu ya kwenda kuonana na bibie huyo na kufanya mengine yote ambayo mtu yoyote anafanya akiwa katika uhusiano wa kimapenzi. Sasa kutokana na taarifa hizo, Perez anasikika akisema kuwa baada ya Mourinho kumweleza Ozil kuhusiana na yale ambayo ameyafanya bibie huyo, akaamua kumwacha. Kisa na mkasa, Perez anasema Ozil alibadilisha mtindo wake wa maisha, alibadilika pia kitabia, na hiyo ni kutokana na raha ambazo alizikuta katika jiji la Madrid ambazo zilichangia kwa kiasi kikubwa kumuondoa katika tabia ambayo alikuja nayo, na mwisho wa siku akajikuta ameingia katika uhusiano wa kimapenzi na huyo bibi ambaye sasa amekuwa ni story kwamba eti alitembea na, kwanza piga hesabu wachezaji wa timu zote mbili, wale wa uwanjani tu wanakuwa 22. Sasa hujajiuliza kuhusiana na wale ambao wapo katika benchi, lakini pia staff wengine, nikimaanisha wafanyakazi wengine wa kawaida wa timu hizo. Hata hivyo, kuna taarifa zinasema kuwa kauli ya Mourinho kuelekea kwa Ozil zilitokana na vile ambavyo pengine labda Mourinho hakufurahishwa na kitendo cha Ozil kuachana na yule bibie wa kwanza ambaye alikuja naye pale Madrid, na mwisho wa siku akaingia katika penzi la mtu mwingine, na hii ilitokana na vile ambavyo Mourinho hakutaka Ozil kujikita zaidi katika maisha yake binafsi na sio maisha ya soka. Hata hivyo, wawili hawa kila mmoja aliamua kuondoka na kuelekea katika timu nyingine, Ozil akielekea Arsenal, wakati huo pia Mourinho naye akiendelea na maisha yake mengine katika timu tofauti. Mesut Ozil alijiunga na klabu ya Real Madrid mwaka 2010 akiwa na umri wa miaka 21 kabla ya kutimka zake kuelekea katika timu ya Arsenal. Sasa mazungumzo hayo yakinukuliwa yanasomeka kama ifuatavyo. Rais huyo anasikika akisema kuwa Ozil alikuja Madrid mwaka 2011 akiwa na umri wa miaka 21. Raha za jiji la Madrid zikamteka na kujikuta akibadili mtindo wa maisha yake. Akaachana na mpenzi aliyetoka naye kwao Ujerumani, akapata msichana mpya kutoka Milan, Italia. Wakati huo alikuwa na ndege yake binafsi. Basi akawa anatoka Madrid na anakwenda Italia kwa huyo msichana, na kisha wanashiriki naye mapenzi, na kisha anarudi Madrid. Siku moja alimkera Mourinho, naye kimasihara akawa amemwambia, sikia Ozil, ngoja nikwambie kitu. Yule msichana wa Kiitalia ambaye uko naye katika uhusiano wa kimapenzi amekwisha kutembea na wachezaji wote wa Inter Milan pamoja na wa AC Milan, wakiwemo watu wote pamoja na mabenchi ya ufundi ya timu zote mbili. Sasa ni baadhi ya maneno ambayo yamesikika kupitia sauti ambayo imevuja, ambayo anasikika rais huyo Florentino Perez akizungumza kuhusiana na kile ambacho kilitokea kati ya Mourinho pamoja na Ozil. Hata hivyo, mchezaji Ozil mwanzoni alionekana kama ni nuru hivi alipohamia katika klabu ya Arsenal, lakini baada ya muda kupita hivi mambo yakaanza kumwendea kombo, hasa kutokana na vile ambavyo mabadiliko ya makocha yalivyokuwa yakiendelea kufanyika, na mwisho wa siku hivi sasa yuko anakipiga katika klabu ya Fenerbahce ambako amekwenda kukutana na Mtanzania Mbwana Samatta ambaye alijiunga na klabu hiyo kutokea klabu ya Aston Villa ya nchini Uingereza. Labda pengine akiwa huko mambo yanaweza kuwa vizuri ama vinginevyo. Tunaendelea kusubiri, tunaendelea kufuatilia kuona ni kitu gani ambacho atakiongeza katika klabu ya Fenerbahce. Lakini ana mambo chungu nzima ambayo yanahusiana na maisha yake, lakini pia maamuzi yake ambayo amekuwa akiyafanya kutokana na kile ambacho anakuwa anakutana nacho katika maisha yake. Mchezaji huyu Mesut Ozil Amezaliwa tarehe 15 ya mwezi wa 10 mwaka 1988 huko katika eneo la Gelsenkirchen magharibi mwa Ujerumani. Mchezaji Mesut Ozil amewahi kucheza katika klabu ya Schalke 04 katika mwaka 2006 hadi mwaka 2008 kabla ya kujiunga na klabu ya Werder Bremen ambayo aliichezea mwaka 2008 hadi mwaka 2010 na kisha kuhamia katika klabu ya Real Madrid katika mwaka 2010 hadi mwaka wa 2013 na kisha kuhamia katika klabu ya Arsenal ambayo amejiunga nayo kuanzia mwaka 2013 hadi mwaka wa 2021 na sasa anakipiga katika klabu ya Fenerbahce ya nchini Uturuki. Hiyo ni kwa upande wa klabu, lakini kwa upande sasa wa timu ya taifa amewahi kuichezea timu ya taifa ya Ujerumani kwa vijana wa umri wa chini ya miaka 19 katika mwaka 2006 hadi mwaka 2007 na pia amewahi kuichezea timu ya taifa ya Ujerumani ya vijana wa chini ya miaka 21 katika mwaka 2007 hadi mwaka 2009 na pia akachezea timu ya wakubwa ya taifa ya Ujerumani katika mwaka 2009 hadi mwaka 2018. Lakini pia amewahi kuwa ni mmoja kati ya wale ambao wameshiriki katika kombe la dunia, ilikuwa ni mwaka 2014 lakini pia mwaka 2010. Mpaka sasa bado Mesut Ozil mwenyewe hajazungumza chochote kuhusiana na sauti hiyo ambayo imevuja na maneno ambayo yamesikika kutoka kwa aliyewahi kuwa rais wa klabu yake ya Real Madrid Florentino Perez, lakini pia hata Mourinho mwenyewe hajasikika akizungumza chochote kama ni kweli alimwambia Ozil kile ambacho kimesikika katika hiyo sauti yenyewe ama la. Sisi tunaendelea kufuatilia. Itakumbukwa shirikisho la soka la Ujerumani lilikataa tuhuma za ubaguzi wa rangi ambazo alizitoa mshambuliaji huyu aliyokuwa katika timu ya Arsenal, likisema kwamba hakukuwa na chochote ambacho kiliashiria ubaguzi wa rangi, lakini lilipaswa kuwajibika zaidi kuhakikisha kuwa mchezaji huyo hapatwi na unyanyasaji wowote ambao unatokana na ubaguzi wa rangi. Ozil alitangaza kujiuzulu katika soka la kimataifa akilaumu hasa ubaguzi wa rangi na ukosefu wa heshima katika soka la taifa la Ujerumani. Mchezaji huyo na kiungo wa kati alisikika akisema kuwa uamuzi wake ulimfanya kupokea barua za chuki na vitisho na kwamba alilaumiwa kwa kushindwa kuisaidia Ujerumani katika kombe la dunia. Shirikisho la soka likasema kuwa mchezaji huyo ambaye ni kizazi cha tatu cha Mjerumani mwenye asili ya Uturuki alichangia pakubwa ushindi wa nchi yake katika mashindano ya mwaka 2014 katika kombe la dunia. Mwezi mmoja kabla ya Ujerumani kutetea taji lake, Ozil alikutana na rais wa Uturuki Erdogan pamoja na wachezaji wenza wa Ujerumani Ilkay Gundogan, mchezaji wa Man City ambaye pia ana asili ya Uturuki. Baada ya hapo picha zikasambaa na chama tawala cha Uturuki cha AK Party kuelekea uchaguzi katika nchi hiyo ambapo Erdogan aliibuka mshindi. Wanasiasa wengine nchini Ujerumani wakawakosoa Ozil pamoja na Gundogan na kutilia shaka uzalendo wao katika taifa lao la Ujerumani. Ujerumani awali ilikuwa imemkosoa rais huyo wa Uturuki kutokana na kampeni yake dhidi ya wapinzani kufuatia mapinduzi ambayo yaligonga mwamba. Wachezaji hao walikutana na rais wa shirikisho la soka la Ujerumani kuelezea kile ambacho kilitokea, licha ya kwamba Ozil hakutoa tamko hilo hadharani kuhusu swala hilo. Waswahili wanasema kuwa penye mengi pana wengi na chochote kinaweza kutokea. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, unaweza kufanya hivyo na kisha unabonyeza alama ya kengele ili kujuze kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa na habari mbalimbali. Mimi naitwa Harith Jaha.